Karibuni, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo tutakuwa tuna pishi letu la chapati. Chapati kama unavyoona hapo ni laini, zinachambuka, ni rahisi sana kupika. Kwa karibuni, karibuni sana. Kama huja subscribe, please subscribe. Angalia video mpaka mwisho, ulike ili ku support channel yetu. Kwa hiyo katika mahitaji yetu tutakuwa tu ni unga, chumvi, sukari na tutatumia yai kwa wale ambao ni beginners. Na nimetumia yai kwa sababu najua kuna watu wengi ambao hawawezi kutengeneza chapati zikalainika. Kwa kama unaanza, wewe sio mtu ambaye uliofuzu katika utengenezaji wa chapati, ni vizuri ukaanza kwa kutumia yai. As time goes by, ukiwa umeshaweza utatoa yai, utakuwa unakanda bila yai. Kwa hiyo nitaweka vikombe vyangu viwili vya unga kwenye kisinia changu kama mnavyoona hapo. Baada ya kuweka unga nitaweka chumvi kijiko kidogo kimoja. Alafu nitakuja nitaweka sasa sukari. Na nitaweka sukari vijiko viwili vikubwa. Alafu nitachanganya unga wangu. Baada ya kuchanganya unga vizuri, nitachukua yai langu moja, nitalipasulia hapo katikati kama mnavyoona. Baada ya hapo sasa nitachukua maji yangu ya uvuguvugu, maji yasiyo ya baridi. Kwa hiyo nimechanganya maji ya moto na maji ya baridi, nipata maji ya uvuguvugu, nitachanganya na maji yasiyo ya moto. Kwa hiyo nitachanganya maji yangu kidogo kidogo, natumia kikombe kimoja cha maji, lakini nitakuwa naweka kidogo kidogo kulingana na jinsi ambavyo nitaona donge linavyokuwa formed. Na pia kwenye measurements za maji, kwenye ukiwa unakanda kitu chochote kinachohusiana na unga wa ngano, unaweza ukasema maji kikombe kimoja kidogo, kwa mtu mwingine ikawa sio kikombe kimoja, ikawa ni zaidi, kulingana na temperature ya sehemu ambapo upo, kulingana na unga wenyewe ambao unautumia. Kwa hiyo kwenye maji mwe mnaweka kidogo kidogo, huku unaangalia jinsi ambavyo kama donge lako linahitaji tena maji au halihitaji. Kwa hiyo nitaendelea, nitakanda sasa. Donge langu lipo tayari, nimechukua, nimelihamisha kwenye bakuli safi, nitalifunga na cling film, alafu nitaliweka kwenye fridge. Sio kwenye freezer wapendwa, kwenye fridge. Kama una fridge unaweza ukaliacha tu kwa pembeni kwa muda wa nusu saa. Kwa hiyo nitafunika na cling film. Kama una cling film unaweza ukatumia kitambaa cha jikoni au mfuniko wowote ambao utazuia hewa kuingia. Nitafunika, nitaweka kwenye friji kwa muda wa nusu saa. Donge langu baada ya nusu saa nitalitoa kwenye friji kama mnavyoona hapo. Ukilishika donge lako baada ya nusu saa utaona kabisa litakuwa kama vile lina elasticity fulani hivi, linavutana. Ndio kitu ambacho nakihitaji. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitachukua donge langu nitalikata kwa ajili ya kuanza kuandaa matonge kwa ajili ya kusukuma. Baada ya kuweka tonge sasa nitachukua unga nitaweka katika kibao changu ambacho natumia kwenye kusukuma. Kwa hiyo tonge langu nitaonyesha jinsi ambavyo naliandaa. Na hii ndio stage muhimu sana ambayo itafanya chapati yako iwe inachambuka, iwe ina layers, iwe laini. Kwa hiyo nitaisukuma chapati yangu, alafu nitaonyesha jinsi ninavyofanya. Baada ya kuisukuma chapati yangu nimeivuta tayari. Hapa huhitaji kutengeneza ile shape ya duara. Unachohitaji wewe tu ni chapati iwe umeisukuma. Kwa hiyo nitapaka mafuta. Nikishamaliza kupaka mafuta, nitachukua unga wa ngano, nitanyunyuzia kwa juu ya hii chapati yangu kama mtakavyoona hapo nitakavyofanya. Nitanyunyuzia unga wangu kama mnavyoona hivyo kiasi. Sio unga mwingi sana, nitanyunyuzia unga kiasi. Nitakata chapati yangu upande mmoja kuelekea katikati. Hivyo. Nikisha kata nitaanza kuizungusha hapo kwenye pembe. Nitaizungusha, nitaizungusha. Hii ndio kitu ambacho kinafanya chapati yako iwe na layers, iwe imechambuka. Kwa hiyo nitaizungusha, nitaizungusha. Nikishamaliza kuizungusha, mwishoni kabisa hapo nitaigandisha, alafu kama nitakuwa naichambua kwa huko mwishoni ambako nimeizungusha. Kama mnavyoona nitaichambua. Nitaichambua hivyo, alafu nitaikandamiza kuelekea chini. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho naifanya ambacho itasaidia chapati yako kuwa laini na pia itasaidia chapati yako kuchambuka. Kwa hiyo nitafanya hivyo kwa chapati madonge yote, na kama mnavyoona madonge yangu tayari. Kwa unga wangu nitengeneza chapati 6. Kwa hiyo nitaanza sasa kusukuma chapati zangu kwa ajili ya kuzikaanga. Kwa hiyo hapa jamani, ambao hawawezi kusukuma chapati ikatoka ya duara, kwa wale ambao tunatengeneza chapati za ramani ya Afrika, siku hizi kuna vitu vingi sana vya kusaidia kuweza kutengeneza chapati yako ya duara. Kuna vifaa vingi. Kwa hiyo kama unataka nunua kifaa, kama huwezi endelea kujitahidi hivyo hivyo kusukuma, utaweza tu. Kwa sababu practice makes perfect. Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua kitu. Kila kitu ni ku practice. Kwa hiyo nitasukuma chapati zako zitakuwa ni laini at this point kwa sababu zina mafuta, itakuwa rahisi sana kusukuma. Kwa hiyo nitasukuma duara ambayo naitaka mimi ambayo ni size inayotosha, afu nitaanza kuchoma. Nitaonyesha jinsi ambavyo nachoma. Kwa hiyo kuchoma kwa hiyo ni kazi rahisi tu, sio kazi ngumu. Tayari at this point ushafanya kila kitu. Hii ni step ndogo sana iliyobakia. Nitachukua frying pan yangu nitaweka jikoni. Nitachukua sasa chapati yangu nitaweka kwenye kikaango changu. Kwa hiyo moto wangu ni moto wa medium to low. Usiweke moto mkali kwa sababu utaunguza chapati na haitoiva. Kwa hiyo nitaacha ianze kupata moto upande mmoja, baada hapo nitaigeuza upande wa pili. Baada ya kuona chapati yangu sasa inaanza kutengeneza bubbles upande mmoja, nitaiwekea mafuta, nitaigeuza, nitaanza kuikaanga. Kwa mimi personally sioni kama kuna namna sahihi au namna ambayo sio sahihi ya kukaanga chapati. Kila mtu anakaanga chapati kwa jinsi ambavyo anaweza. As long as chapati yako inatoka imeiva, usiweke moto mkali ili chapati isije ikaungua na ikawa haijaiva. Kwa hiyo moto tu medium to low, na chapati yako utakaanga vile ambavyo unaona wewe unaweza, na as long as chapati itakuja itatoka ikiwa imeiva, hicho ndio kinachokitaka. There's no right or wrong. Kwa hiyo at this point, kama umeangalia video mpaka hapa, nashukuru sana, naomba mlike kwa sababu ndio mna support channel yetu. Naomba mshare video kwa watu wengi ambao wangependa kujifunza mapishi yetu. Comment down below kama utajaribu hii recipe na chapati zitatokaje, kama zitatoka vizuri au zitatoka vibaya tuambie ili tujue. Nashukuru sana, nawapenda sana na karibuni karibuni tena. Wapendwa, msisahau kusubscribe, naomba msubscribe, subscribe, subscribe, bonyeza kile kikengele kwa pembeni ili uweze kupata notification muda wote ambao nitakuwa na post. Chapati zetu unaweza ukazilia na chai, juice, whatever unachotaka kulia na mchuzi na maharage, sisi tulizila usiku. Nawapenda na karibuni, karibuni tena.